Mambo vipi mtazamaji wetu wa Neli TV, bila shaka ubuheri wa afya. Asante kwa kuendelea kutufuatilia. Cha muhimu subscribe channel yetu. Mimi ni Sport Lady Queen Liz nitakaye kupitisha katika dodoso dodoso, ambapo leo imefanyika draw ya CAF Champions League pamoja na CAF Confederation Cup. Kwa upande wa CAF Champions League, timu zetu kutoka Tanzania zinawakilisha Tanzania ni Simba pamoja na Young Africans, huku kwa upande wa kombe la shirikisho Tanzania ikiwakilishwa na Azam FC pamoja na Singida Black Stars. CAF Champions League Group Stage 2025 2026 Group D, Simba Sports amepangiwa na Esperance Sportive de Tunis kutoka Tunisia, ambapo namba 2 ni yeye mwenyewe Simba Sport kutokea Tanzania, na tatu ni Atletico Petrolos ya Angola, huku ya nne ni Stade Malien kutokea Mali. Hatua ya makundi ligi ya mabingwa Afrika kwa wananchi Young Africans Group Stage Group B, Young Africans imepangwa na timu hizi ambapo ninakwenda kukuorodheshea. Moja ni Al Ahly FC kutokea Misri, Young Africans kutokea Tanzania, AS FAR Rabat ya Tunisia, JSK. Bila shaka Young Africans wamepangiwa na Waarabu kweli kweli. Huku kwa upande wa kombe la shirikisho barani Afrika Group Stage Group B kwa upande wa Azam FC, moja ni Azam FC kutokea Tanzania, Wydad Casablanca kutokea nchini Morocco, huku Nairobi United kutokea nchini Nairobi, huku nyingine ni AC Maniema Union kutokea DR Congo. Kwa upande wa Singida Black Stars Group Stage CAF Confederation Cup 2025 2026 Group C amepangiwa na AC Otoho Kotoho kutoka Congo, CR Belouizdad kutokea Algeria, huku Stellenbosch Football Club ya kutokea Afrika Kusini. Kumbukwe Stellenbosch ilipambana na Simba Sport na yenyewe ikifuatia ni Singida Black Stars, ambapo wao wamepangwa Group C, Azam FC ikipangwa Group B, huku Young Africans ikipangwa Group B. Kwa upande wa Simba Sport, wekundu wa Msimbazi hawa wamepangwa Group D CAF Champions League, na upande wa CAF Confederation Cup 2025 2026. Niliyekusomea taarifa hii ni mimi Sport Lady Queen Liz. Endelea kuwa nasi pia, usisahau kulike, kushare, kucomment pamoja na kusubscribe chaneli yetu ili uendelee kufurahia taarifa zetu mbalimbali za kimichezo kokote ulimwenguni. Toa maoni yako kuhusu grupu, ni timu gani imepangwa na grupu gumu zaidi katika hatua ya makundi klabu bingwa barani Afrika na upande wa CAF Confederation Cup. Upande wangu nitakwambia ni Young Africans ambayo yeye amepangwa kundi la kifo kama wanavyosema wachambuzi mbalimbali wa michezo, ambapo amekutana na Waarabu kutokea Misri, Morocco na Algeria. Kwa upande wa JSK, Yanga anacheza na Waarabu kwa 100%. Endelea kutufuatilia, allow notification kwa ajili ya kupata taarifa zetu. Mimi ni Sport Lady, kwa heri.